Lete vocha.
Sina.
Hebu acha bangi mdogo wangu. Lete vocha bwana.
Sina.
Sio ushaanza kuvuta bangi, unavuta. Oi oi, unapuliza. Si ndio? Nimekupa 10,000, nimekwambia ukanichukulie vocha ya jelo. Nataka niingie mtandaoni hapa sasa hivi. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia vocha huna. Vocha umepeleka wapi?
Kuna kaka amenibia.
Yaani Masela amekuchukulia yeye, Masela unaingia kile stress Masela. Babu ni twende huko, twende. Boya, twende. Ndio nimetafutaje hela kirahisi rahisi tu. Twende, twende, twende.
Sio poa.
Mwanangu hatari, hali ya hewa ile mwanangu sio mchezo wale. Wewe vipi? Mbona kama hivyo bana? Yuko hapo vipi?
Michoro kama hiyo babu vipi? Eh? Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza.
Oya eh.
Tulia basi hapa.
Nimekosea njia.
Kwanza una nini kwa? Tulia basi kwa kama hivyo. Tulia kwanza.
Tulia. Ona tuletea habari zako.
Tulia vyote.
Mkamate huyo. Sasa mbona anakuja bila kusalimia kama hivi?
Mfuko wenu huyo.
Sogezee kwa huku huyo.
Huku hamna. Tulia kwanza.
Tembea, tembea.
Tutakuumiza.
Kawaida.
Kama kawa.
Ya shule.
Nzuri.
Hivyo soma shule gani vile?
Temeke.
Ah, Temeke. Ah, sisi tumemaliza basi. Unajua tena mambo ya mazigizaga utundu utundu kiskuli pale, si unajua zile. Unamjua Mwalimu Shabani?
Ndio namjua.
Shabani yeye ndo yule katufundisha physics, yule ndo katufanya sasa hivi tupotia yeye. Kodi nini tumetulia tukinyamwezi, unajua? Kodi cha kufanya nini?
Hapa simu sina, labda nikuandikie tu.
Fanya hivyo basi.
Asha.
Ah, hii namba si inatumika kwenye miamala lakini.
Eh.
Basi poa, shika kiasi nitakutumia.
Haya. Bye. Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Salama.
Upo?
Mimi nipo.
Sasa mimi naenda kwenye marejesho. Kakako Kiromo akija, mwambie nimkute.
Sawa mama. Halo. Mimi mzima. Kata kaka amekuja. Baadaye.
Shikamoo.
Marahaba.
Alafu afadhali umekuja kaka. Ake mama akasema hivi, akukute hapa ana shida na wewe.
Yeye kaenda wapi?
Kaenda kwenye vikoba.
Basi poa.
Poa.
Ah, ndugu yangu bwana, vipi bwana?
Ah, bwana Talibu.
Ah, vipi mambo anasemaje ndugu yangu?
Ah, mambo yanaenda ndugu yangu, vipi kwema?
Ah, naona upo.
Nipo.
Naona unaanika anika nini mavazi nini?
Eh, bwana si unajua leo yenyewe Jumapili. Jumapili hapo ndio maana na
Naona hapa nini kama imejaa hapa ameanika nguo nini, si unajua?
Eh, yaani ukimwona msela siku ya Jumapili alafu anasafisha geto, unajua kuna kitu kinakuja.
Ah, mbaya hiyo.
We, hiyo ndugu yangu.
Ah, hiyo nzuri hiyo. Au sio?
Eh.
Ah, basi karibu.
Eh, vipi ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa napita pita hapa nikasema ngoja kwa je kumwona ndugu yangu hapa. So sasa hivi sasa naelekea nini pale kijiweni kwetu pale.
Ah, basi hapo ndugu yangu sio na shaka. Lakini mtaani si freshi.
Safi kabisa.
Au sio?
Sasa vipi ndugu yangu?
Basi sawa. Ah, mi freshi ndio hivyo bwana. Basi nahisi hapo tutakutana jioni, tutakutana eh.
Au sio? Safi kabisa.
Ah, basi sawa, next tunaweza tukakutana pale maskani. Acha mimi niendelee kuchana hata hapa.
Au sio?
Eh.
Ah, basi poa, mimi nipo pale pale bwana.
Ah, sawa ndugu yangu.
Poa poa, baadaye bwana.
Ah, poa bwana.
Poa poa.
Wacha mimi niendelee mie.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Sasa sikia mchumba ndugu yangu. Kwani hapa mimi nimekuita hapo unajua nini? Nimekuita hapa mimi sielewi. Si unajua tena nimechukua namba yako mazingira yale si unajua. Kuja kuambia kitu kimoja hapa mimi sielewi, nataka kesho uje mtaani. Kwa fanya hivyo mazingira kesho uje mtaani kwangu.
Kwa hivyo nyumbani nabanwa, yani nikitoka shule ni kuosha vyombo.
Unabanwa nini? Unashinda kumuelekeza bi mkubwa ambaye ameenda kwa shoga yangu, kwa unashinda kuelewa.
Tatizo upajui nyumbani kwetu. Yaani sijui nikwambiaje.
Wewe njoo mtaani kwangu, yani kama Ulaya vile, yani ukifika kwanza utoke, yani kumeshine, yani si unajua Kinyamwezi yani ile. Kwa hiyo fanya hivyo basi kesho uje mtaani kwangu, si unajua zile. Uje bwana, nashinda kumuelekeza bi mkubwa.
Mwache mwanafunzi asome.
Na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, AMEYATIMBA hata sijui wai kwa nini mtaani napo kuna amani, balaa ni tafarani, AMEYATIMBA. Nashindwa elezea maumivu nayoyapitia kusikia haya.
Inakuwaje wema huko?
Kama kawaida mwanangu Momo.
Inakuwaje?
Sana tu.
Mpangilie.
Kama kawaida chaka chinja harakati zile zile. Vipi lakini?
Da fresh inakuwaje wewe?
Kama kawaida sema mwanangu nini?
Yeah.
Na mtanangu nimekuletea mwanangu hapa.
Ah. Kwemba wewe. Kwemba ina uchawi kweli?
Haina uchawi Momo hiyo. Chuma hiyo. Hiyo haina hata mwezi hiyo. Yaani hiyo wewe Momo haina uchawi.
Sasa unajua sasa matatizo mengi watu wanakamatwa hizi vitu.
Haina uchawi hiyo, hiyo yangu mwenyewe nimechukua dukani. Acha mapepe.
Umesikia sasa? Unachukua 100 kama 100.
Nipe 120 hapo.
Ah bwana 120 bwana.
Wewe ndugu yangu sasa utakaosa
120 bwana umenipasua sana bwana. Sasa hiyo 100 mimi ndo nilikuwa nao sasa hivi.
fresh nipe 110 hapo.
Ah. Wewe unaniuliza sana vitu.
Nipe 110 Momo.
Chukua 100 mwanangu.
Fresh nipe 100 baridi.
Mshikaji wangu. Sasa umesikia sasa? Ngoja nikague hapa mauwezo kwanza hapo.
Simu nzima hiyo kagua kagua hapo uwezo kama kawaida.
Sasa hivi mabomu mengi watu wanakamatwa sasa hivi.
Kisha nikakozea bomu Momo, uwezo wako ile ile, angalia simu hiyo hapo.
Naona leo umerudi mapema shule.
Ah, leo si Ijumaa. Naomba tuje kuswali.
Swalidi kwa?
Yupo.
Mheshimiwa.
Niambie bi mkubwa.
Naona leo mwanangu umechoka, umetembea umechoka ndio unapumzika.
Da ba. Huyu ana swali huyo, dua nzito. Kwa bi mkubwa vipi? Ushapika ugali?
Nilikwambia toka babako afe ndugu zenu wamewatenga. Sasa wewe mwanangu unaniambia una njaa, mimi mamako unaniambia una njaa, mimi nitapata wapi pesa? Dadako karudi wewe Ijumaa wewe katoka kuswali. Tumuulize labda msikitini kapewa sadaka.
Sasa mimi yatima mpaka anipe sadaka.
Sasa wewe sio yatima.
Sawa bwana mkubwa.
Ndio kilichokuleta cha saa hizi. Ugali umeacha hela. Au ugali.
Bi mkubwa ushaanza na menje na nyuma.
Sasa mimi nikufanyeje mwanangu?
Lakini bi mkubwa usijali, haya maisha tu. Mimi na force. Umeona mambo atakaa sawa. Usijali wala nini.
Afu hizo nywele zako na hiyo mibangi yako. Hilo sura lako la marehemu babu yako. Sipendi, ila mwanangu unanilazimisha.
Wewe mbona tupiga kelele wewe? Hebu pokea simu basi. Tujue nini kinachozungumzika. Pokea simu. Ili mradi tujue nini kina. Pokea simu. Wao tupigia kelele afu tuzungumzika. Haraka.
Halo.
Halo. Vipi ngoja tokea magetoni. Basi fanya mpango hivyo, fanya mpango uje, unajua.
Mwambie tutakuja.
Sawa, nakuja.
Akata.
Mima, mwanangu, kila mpanda mabaya huvuna na ndugu zake. Wewe hilo lako dadeki, utavuna peke yako. Sio, umenielewa?
Na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, ameyatimba hata sijui wai kwa nini mtani na kwa kuna.
Oya mwanangu, nimekuita pale ili mradi tuongee mimi na Chobingo.
Oya mshikaji. Yeah.
Yule mdogo wangu mimi si unampata wewe?
Yeah.
Yule mimi namsomesha. Na kama namsomesha, kuna dogo anamfuatilia. Kuna dogo mmoja anaitwa Prince.
Prince?
Yeah.
Prince huyo huyo?
Dogo mmoja bisho bisho yule.
Ya, nielekeze mwanangu.
Mwanangu, nishamkanya zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini bado anazidi kumfuatilia mdogo wangu. Kwa hiyo nikaamua bora nikuite mwanangu, ili mradi ili jambo tulifanyie kazi.
Ndio nielekeze sasa mwanangu, kama ushakuja kama hivi tumekutana, nielekeze sasa. Wewe unasemaje sasa hivi au kazi tufanye kazi saa ngapi sasa? Hata sasa hivi baridi tu, mimi niko fresh.
Mwanangu, inabidi ili jambo haraka, kwa sababu hata kule tulikuwa tuna mazungumzo mimi na bi mkubwa. Tumekaa tulikuwa tunaongea kikao cha familia. Yule panya yake Prince alikuwa muda wote anampigia simu anamsumbua. Kwa hiyo nilichoamua bora nikufate ili mradi tukamuoneshe kazi.
Bwana si mwanangu, bwana bwana fi mwanangu, kama si ndio yaani watu kama hao ndio tunataka sisi. Sio nataka kutembea na shule. Watu kama tunakanyagia tu. Watu kama hao tunaenda kia tuwachukue mafuta tukawapakee. Sasa hivi.
Baridi mwanangu, inabidi mimi niende kwanza mtaani nikabadilishe nguo chapu, alafu ili mradi tulifanye hii kazi.
Oya mwanangu huyu Kilomo, nikwambia mtoto kayatimba. Wewe unakubalisha nguo? Yaani mtoto Prince huyu sikaya kanyaga, kayatimba. Sasa kwa hiyo tunamuonyesha, yaani tunamuonyesha show hiyo. Mwenyewe atashuhudia. Sasa sikia mwanangu, wewe unakubalisha nguo?
Ya.
Mimi siendi kubadilisha nguo nini ya nini? Mimi naingia magetoni, nachukua mafuta, mafuta ya mgando.
Kama yule mtoto tunamfanyia kule mwanangu na sasa sikia wewe nenda kubadilisha nguo. Wewe nenda kubadilisha nguo, mimi siendi kubadilisha nguo mwanangu, nakusubiria hapa hapa. Au kama vipi? Mimi naingia magetoni, nenda kuchukua mafuta. Wa mwanangu Kilomo, nenda faster uje tuondoke. Usichelewe.
Baridi mwanangu shirikao, haina noma.
Au sio? Ah, sana tu.
Odi.
Oh wow. Fadhali umefika. Karibu.
Asante.
Nani? Nani?
Tulia hapo, tulia. Tulia hivyo hivyo.
Tulia.
Afu wewe.
Kwa hiyo humu ndo shuleni au sio?
Afu wewe. Bado kufanya kitu kibaya. Uone.
Humu ndo shuleni? Eh? Afu wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje swala?
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Eh?
Afu wewe.
Nilikwambiaje wewe? Tulikwambiaje wewe?
Afu wewe.
Eh? Nilikwambia mwache mdogo wangu asome. Sasa leo nitakufanya kitu kibaya. Umenielewa?
Watoto kama hawa dawa mafuta tu hawa.
Lazima nimpakie mafuta huyu. Leta uduansi.
Kuja hapa.
Njoo hapa.
Bwana Talib.
Vipi bwana mama kwema?
Ah, kwema, asalamu alaykum.
Kwa msalama bwana, kwema. Mambo yasemaje?
Ah, Mwenyezi Mungu anasaidia ndugu yangu.
Vipi nyumbani huko?
Ah, nyumbani Mwenyezi Mungu anasaidia.
Bwana juzi nimeingia mtaani hapa nikakutana na kijana mmoja kama bwana nilikuwa nina shida ya simu kidogo, bado tukutana na bwana Momo, huyo mtu ni mtaalamu sana wa vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa leo ndo kama bahati ndio nimekukuta sasa. Nasema ndugu yangu vipi, kuna jipya gani? Huo mzigo vipi nitapata?
Yeah. Shida yako simu tu.
Yaani simu tu, yani da nahangaika kweli yani kuhusu simu ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu, kama una shida nyingine kuhusu simu yoyote ile, kiswaswadu, smart, mimi hapa.
Au sio?
Iangalie hii. Oh, yaona simu hiyo? Hii sasa hivi ina mwezi mmoja toka sister alitoka kutoka Dubai. Kwa sababu simu hii nenda Kariakoo simu unajua wewe pale.
Ndio Msimbazi kule wapi?
Huwezi kukuta kampuni hii. Huwezi kukuta kampuni hiyo. Unaona simu? Ina mwezi mmoja Dar es Salaam. Kwa sababu kaniletea sister kutoka Dubai. Mimi dangu siko Dubai.
Ndio nafahamu.
Kwa hiyo vitu vya simu si vya umeme ananitumia sana. Na hizi Kariakoo nzima unajua wewe.
Ndio.
Town kule. Hakuna simu kama hiyo.
Sawa sawa.
Yaani niko peke yangu.
Kweli kabisa.
Yaani bonge ya simu yani.
Sasa shilingi ngapi mwanangu unanifanyia simu?
Basi ndugu yangu natwalibu. Mimi ni 250 hiyo inakuwa fresh sana unyama.
Nipunguzie 50 basi ndugu yangu kidogo.
Mimi katika 200,000 kuniongezea hata basi hata 10 itakuwa vizuri sana kwa sababu nina shida kweli na hela.
Sawa sawa.
Kwa sababu simu dai imetoka mbali sana. Unajua Tanzania na peke yangu unajua.
Ndio kweli kweli kabisa.
Yaani hiyo simu ya kuuza milioni 2 lakini kwa sababu mimi nauza shida mpaka nataka hiyo 200,000 kwa sababu nina shida kweli yani.
Basi sawa, kama ni hivyo hamna shida yote, kwa vile kutokana na changamoto zako ulizopitia kupitia sijui visa mpaka simu kuja hapa, basi mimi tayari nishakuelewa, basi nitakukabidhi hiyo pesa.
Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Asante sana. Ndugu yangu bwana Nancy.
Ha?
Vipi bwana, kwema?
Bwana Twali.
Ah, mambo anasemaje bwana?
Kwema.
Kwema. Mambo anasemaje? Naona huko. Mambo anasemaje ndugu yangu?
Mambo yanaenda, si unajua ndo na chati chati tu hapa.
Ah, au ndo shemeji maana ndo umedanyesa saba saba mida ya kula ila lazima kidogo.
Hamna. Shemeji wapi? Wadau tu hawa ndugu yangu.
Au sio? Ah, sasa bwana kwenye pita pita zangu ndugu yangu pale mtaani nimekutana na mtu mmoja sana, huyo ni dalali wa simu bwana Momo anaitwa.
Momo.
Kuna simu moja kaniuzia kali sana sababu dada yake yuko Dubai. Ndio waga hivyo vitu waga navileta sana. Sasa nisipoteze sana muda, kuja nikuonyeshe simu kubwa sana hii hapa ndugu yangu. Bwana hiyo simu hiyo kali sana.
Tulia basi kwa kama hivyo. Tulia.
Ah, umesema nani vile?
Momo.
Ah, Momo.
Chuma hiyo mwana, bomba la simu imetulia sana.
Kweli chuma kweli kweli. Ila sasa ndugu yangu hapo umeatimba.
Yaani vipi mbona kama sielewi yani?
Ah, utaelewa. Ikoje? Unajua hii simu ni ya kwangu. Alafu hii simu mimi ilinipotea. Sijui umenielewa. Yaani kwa leo kwa kuwa nimekaa tu hapa, ukisikia Mungu sio Asumani ujue ndio hivyo. Yaani umekuja umeniletea kutu kirahisi simu yangu. Hivi hujaingia kwenye mafali kukagua kagua?
Hiyo simu ulivyoipata tu moja kwa moja kwa imekuja kwa sababu wewe ndio mtaalamu wa kuchezea simu sana.
Ah, sawa. Ukisikia matikiti kudondoka, matikiti kudondokea ndugu yangu ndio hiyo sasa.
Mbayo.
We, nzuri hiyo nipeleke kwa aliyekuuzia simu.
Sasa unaenda wapi ndugu yangu? Una wakati simu ndio ishakuwa kwangu. Sasa ndugu yangu unaenda wapi?
Nimeshakwambia nipeleke kwa aliyekuuzia simu bwana. Wewe si unamjua bwana Momo?
Unamjua eh?
Unamjua?
Namjua.
Haya nyuka twende. Ah, ndo twende bwana.
Ah, sawa twende.
Twende mzee.
Vipi brother Ansi?
Oya mdogo wangu, kama kawa ile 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 mwanangu.
Wa vipi Momo yupo?
Kuna shida gani kwani?
Oya mwanangu, unapoulizwa swali najibu ujibu. Umeulizwa swali uache mambo mengi, acha kuuliza swali. Umeulizwa Momo yupo, inabidi ujibu swali kabla sijaanza kukorofisha sasa hivi, au sio? Momo yupo.
Momo nimemwacha mtaani.
Hilo ndo jibu. Yupo au sio? Baridi, hamna noma.
Brother Ansi vipi anachukulia poa nini? Au kisema wangu mdogo anaona poa vipi? Sema baridi tu.
AMEYATIMBA, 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 oh, AMEYATIMBA, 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 oh.
Nani?
Na twalipo hapa.
Ah, bwana Talib. Karibu, karibu bwana. Karibu.
Vipi bwana, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Naona upo.
Nipo. Karibuni.
Ah, asante baba. Vipi mambo anasemaje?
Ah, Mwenyezi Mungu anasaidia bwana, tupo.
Naona hapo na magazeti kidogo, fuatilia fuatilia michezo.
Ah, unajua usajili huu.
Ah,
Kwa hiyo tunaangalia nani kasajiliwa, nani kaachwa.
Ah, sawa.
Baba. Salamu uzunguni. Hii ndo Bongolandi baba. Umesikia? Hapa nataka kilichotuleta ndio kimetufuata hapa. Mambo ya salamu salamu hapa no.
Oh, mtu wapi huyu?
Ah. Bwana jamaa kuna ile siku niliponuuzia simu ile, kwa mvumilie kidogo maana huyu jamaa mkutana naye mtaani kaniambia kwamba ile simu ulioniuzia kwamba ni ya kwake. Sasa nimeshindwa kuelewa kuna nini hasa, ndio maana nikaamua nije naye hapa nikuzungumze naye.
Ya kwake.
Na
Mimi si simu toka Dubai ile.
Kweli kabisa.
Kwanza bro, samahani bwana. Simu watu wengine na viatu sawa. Viatu wanavyo hapo nje.
Oa, oa. Sishasema sasa hivi nataka unipeleke nani aliyekupa simu.
Bwana. Ile simu Tanzania iko mimi peke yangu natumia ile. Hakuna mtu anatumia zaidi ya kwangu mimi.
Iko Dubai.
Sister yangu ipo Dubai. Au mimi siwezi vitu vya wizi.
Aujourd'hui
Sister yangu analetea ma TV ya maflash ya mafriji. Anakuja kwenda kuchukua pale. Alafu mimi sikuuza simu ya wizi. Ile simu kutoka Dubai. Ile simu tolele pale Tanzania mtu hakuna. Ndio mimi peke yangu na mimi nimeuzia njaa tu.
Oa bro. Oa.
Aujourd'hui aussi c'est
Shakwambia bwana tupeleke. Baba, mimi nataka hapa kilichotuleta ndo tuchifanye. Mambo sijui swala la simu umetolea Dubai, tu simu umetolea sijui wapi au mimi sitaki. Oa, nataka tupeleke nani aliyekupa simu.
Wewe usipokee ujue mimi nipo kwangu ujue.
Oh, Mwanangu apiga na ngumi jamaa box.
Wao wamemtoa wapi huyu mtu huyu? Ngumi.
Piga na ngumi huyo.
Ngumi jamaa.
Anapiga ngumi.
Unasemaje? Oa, babu, oa, sikiliza.
Tulia basi, tulia basi, tulia basi.
Oa, mimi oa, nataka unionyeshe simu.
Tulia basi. Tulia basi.
Oa, nitakunyonya mimi.
Majirani wanasikia. Tulia basi. Tulia basi. Mimi wangu. Tulia basi.
Baridi.
Kwa mwanangu. Kwa umesikia sasa? Mimi nitapeleka kwa yule mtu. Yule mtu yupo, aloniuzia hiyo simu. Ushaelewa?
Ndio.
Bata kama ulivyosema inapiga ngumi fresh. Hapa amani tu, hamna kupigana ngumi wala nini, au sio mwanangu?
Kweli kweli.
Na mimi nampeleka kwa mshikaji. Yupo. Hata sasa hivi mimi nataka nimpeleke.
Baridi. Eh, ndo nyanyuka twende.
Ah, twende.
Tangulieni basi mimi niende.
Ah, twende wote.
Wewe nyanyuka twende.
Eh?
Nyanyuka babu.
Twende wote.
Ah baba, ngoja basi mwanangu.
Nyanyuka.
Wewe mwana binadamu bwana, sio chuma babu, vipi bwana?
Ah, nyanyuka tuondoke.
Tangulia basi, mimi nataka nichukue funguo wangu, funguo wangu ni wapi?
Hebu nyanyuka bwana.
Shwari shwari mwanangu.
Oe. Oe. Kwa Mkwemba njoo mara moja hapa.
Vipi mimi?
Oe. Karibu.
Oh.
Mwizi wenu hao, mimi naondoka bwana.
Ah, baba, unaenda wapi?
Nini?
Rudi hapa.
Nini sasa?
Rudi, bado hatujamalizana.
Oh, vipi sasa kuhusu hela yangu wanangu?
Oe, ile simu ulizia mbona mmesimu mwenyewe wizi sasa?
Oh, wewe sijakuzia simu mboyo, unanijua mimi. Mbona unakuja karibu mambuli za watu maskani hapa? Unanijua mimi?
Oya nizia mimi simu wewe.
Vipi malume, mimi sikujui, fanya maisha yako.
Wewe Mkwemba sio kuja kunuzia simu mimi.
Mkwemba nani wewe? Mimi sio Mkwemba, jichenge, fanya maisha yako mboye.
Wewe Mkwemba unanikataa mimi wewe.
Nani Mkwemba wewe?
Kwani wewe unataka nani?
Mbona fanisha watu au sio?
Baba, oa, wewe msubiri bwana.
Wao ndo mwizi ujue wewe.
Sikiliza. Oa mzee wangu, bwana Twalibu. Sasa mimi simu yangu nafikiri nimeshaipata. Masuala ya pekeche pekeche, masuala ya kugombana gombana, kulumbana lumbana wala mimi sihitaji. Sasa mimi kwa kuwa simu yangu nimeipata, ili jambo utalimaliza wenyewe. Alafu mdogo wangu, uangalie uso wangu vizuri. Umaki, siku ukija kukutana na mimi njiani navyokueleza na uchana huo uso wako afa makamasi nikafanya mafuta nikapika supu mimi. Oya, mimi naondoka, utamalizana nao hapo.
Kwa mwizi wako hapo malizana naye.
Oh, vipi sasa?
Chenge mboi, subiri nini hapa?
Ah, poa mwana.
Jichenge poa poa, vipi wewe jichenge? Vipi blaza Kiromo?
Kama kawaida mdogo wangu, vipi?
Kama kawaida au sio?
Ya.
Sababu blaza Kiromo nini sikia bwana. Kuna mshamba fulani anaitwa Ansi, unajua kaja pale maskani katibua sana ujue. Unajua kakoroma sana jitendo malume au sio ajitee Simba, unajua sisi tumeona dharau miziki fulani, si unajua. Yaani katibua sana nini meshe sema unajua nini? Sema blaza Kiromo kaleta dharau bwana.
Oya.
Sema mimi nishaona dharau dakika ya mwisho pale nyewe tunakaa na sisi. Sema blaza Kiromo unaona poa au sio?
Unasemaje?
Ndio hivyo bwana blaza Kiromo.
Sikiliza nikwambie, maskani yangu mimi hawezi akaharibu mtu yoyote. Kama ule dogo Ansi kaja akakuharibia, kaja karibu katika maskani yangu. Mdogo wangu ameyatimba, subiri nimfuate, kuna dogo janja mmoja Shemkawa, mwanangu kishenzi. Hilo jambo litakuwa limeisha.
Da, baridi.
Hawezi akaleta dharau michongo kama hii hapo hiyo. Alafu sisi wakulungwa tupo analeta mambo yake ya kiduanzi. Sikiza mdogo wangu, hilo swala wewe niachie mimi. Kwa sababu mimi katika kempu zetu, kempu yangu mimi hakuna mtu yoyote ataleta fyoko. Kwa hiyo swala lazima nilifanyie kazi, hawezi akaleta mambo ya kiduanzi.
Kabisa bwana blaza Kiromo, yani bila kuchoka, ni mtoto mdogo tu yule Ansi.
Usijali mdogo wangu, hilo limeisha. Subiri, kuna mwanangu nitamfuata. Itaisha chapu tu, mwenye maamuzi ya haraka.
Baridi hapo wenyewe, gudi gudi hapo wenyewe.
Baridi baridi mdogo wangu, bila kuchoka kama vipi.
Baridi.
Ah, bwana Ansi.
Ah, mpoka.
Vipi ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mbona sasa hivi nakupigia simu yako upatikani, shida nini?
Ah, hiyo kwa kuto kunipata huenda ikawezekana labda mtandao. Maana tangu wapandishe hiyo 5G, sisi wengine wa 3G huku 4G wala hatupatikani. Labda mtandao tu ndugu yangu.
Kwa hiyo tatizo ndo hilo. Kama shida mtandao, si usajili ni nyingine tu ndugu yangu.
Ah, tutasajili bwana.
Lini? Siku zinaenda si ujue.
Ah, sawa, niambie ndugu yangu.
Ah, safi tu. Ana nilikuwa natoka zangu nyumbani huko.
Naelekea huko nimepigiwa simu hapa. Si unajua ile michakato yetu.
Eh.
Kwa hiyo nikaona nimekuona hapo naingia cha kama mshale. Nikaona bora nije nikusalimie ndugu yangu. Nikienda nikirudi nitakuja kwako.
Basi sawa, hamna shida.
Mimi naenda huko nategemea nikirudi nikukute ujue.
Ah, wewe utanipigia.
Maana nimekumisi balaa.
Sawa bwana, sasa utanipigia hata na simu na wewe.
Sasa simu hapatikani nitakuona nitakupa.
Napatikana sasa hivi.
Ah, haina shida.
Haya.
Sawa ndugu yangu, mimi naenda bana.
Haya bwana.
Haya.
Eh, halo. Umesema shwa hela mimi nitayachaja. Hapo sasa hivi. Poa, nakuja mwanangu. Nitayachaja hela hiyo.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Yule dogo kaniletea dharau. Na mimi dharau waga sikipendi.
Yeah.
Tutamkamata.
Ya, mwanangu, kama kasubu wewe mwanangu, wewe kiromo. Tulia. Tushughulikie mtoto.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à
AMEYATIMBA. Na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, AMEYATIMBA. Hata sijui wai kwa nini mtaani napo kuna amani, balaa ni tafarani, AMEYATIMBA.
Ah, ndugu yangu bwana Ansi. Ah, bwana kwema.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda. Eh, baba. Mbona hea hea kama unaozesha binti wa kike?
Ah, mwanangu wewe acha. Yaani jua linawaka, yaani leo tena nisha mwilini. Hapo nipo kwenye harakati za kumtafuta bwana Momo. Yaani kwake si wiki nzima nasikia yupo. Sasa nikamwangoja kwa ningie mtaani nimsake.
Hapo ndugu yangu ndipo unaponichanganya. Unaponiambia unamtafuta bwana Momo ukizunguka kwenye vichochoro. Umesikia kafungiwa GPRS yule?
Ah, hayo mambo ya kizamani hayo ndugu yangu.
Eh, na kushangaa wewe unaleta ushamba. Labda hapo cha kukushauri. Hey, yani hapo labda nikusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua watu siku hizi wanaenda kidigitali. Mtu akiwa na brain confused, alafu akawa anaongea pointless.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Umeona? Anaenda kituo cha polisi. Sasa mimi nakushangaa ndugu yangu, vituo vya polisi vya nini? Mfate, watu wanapeleka kesi ya kuku ndugu yangu. Utashinda hiyo kesi ya 250,000. Nenda polisi bwana wewe ukamshtaki ikishindikana kukulipa.
Basi sawa ndugu yangu. Yaani hapo mwanangu hapo leo umeongea pointi sana. Mimi nitaenda.
Eh, mimi kila siku naongea pwaga pointless.
Yaani hapo sema leo umeongea pointi sana. Mimi hilo swala nitalishughulikia, nitaenda.
Hapa mimi nilikuwa naelekea hivi. Sasa sijajua ulikuwa unaelekea wapi. Au ndio upo katika kumtafuta harakati zako za kumtafuta bwana Momo?
Ndio nipo Momo kwenye njia hizo hizo yani.
Ah, Momo kakufanyia kazi.
Ah, njaa sana mwanangu.
Acha mimi niende na zangu.
Basi poa.
Momo huyo. Momo mtaalamu.
Oya. Oya vipi? Kama kawaida. Bye. Au sio?
Wala kama kawa mwanangu. Afu hii kitu changu kabisa hii.
Ah, kabisa.
Umekiona eh? Hizi pigo zangu hizi.
Ah, hiki cha Arusha kabisa.
Mitoko yangu hii mwanangu. Sasa sikia mwanangu, mimi naomba nisizi hapa mwanangu, afu shtua hapo. Shtua mwanangu. Shtua. Kwa hiyo nishtue mwanangu, lete hapa.
Sasa lete hichi kiatu weka hapa kwanza.
Au sio eh? Sasa hivi vitu vyangu hivi.
Kabisa.
Mimi naendaga kambini mwanangu. Mimi napiga vitu kama hivi. Kambi nzima mimi nanijua.
Ah, masiala.
Nishavuta hadi Marekani pia.
Ah, masiala.
Nishavuta hadi Marekani. Basi wanangu, kuna kijiji kimoja kinaitwa Ichemba kwetu huko. Ichemba. Ah, watu kule unafikiri hii ndo mboga yao.
Mboga hiyo?
Hii Hii mboga yao tunatwanga.
Hiyo. Eh bwana.
Hii hapa tunatwanga, tunaweka kwenye mboga, tunachanganya na mboga ya majani moja inaitwa nsansa.
Nsansa.
Eh, nsansa.
Nasikia hiyo.
Ah, hii mbona ndo mboga zetu sisi?
Kwa hivyo ndo vitu vyako adimu hivyo.
Yaani nishavutishwa mara kwanza mimi navutishwa hii hapa na jamaa mmoja ananiambia piga hapa, yani ananiambia fanya hivi. Afu toa moshi nje. Afu ananiambia piga hapa. Afu ananiambia sema ndo inapanda sasa.
Ah.
Eh, unaona wanangu? Yaani mimi hapa unaniona mimi? Mi kama unavyonijua, mimi FBI. Umeona eh? Mi FBI wa Marekani. Yaani katika lile jeshi la Marekani ambalo lilitumwa kwenda kumkamata Osama. Umeona eh? Watu walitumwa kwenda kumkamata Osama. Sasa na mimi nilikuwemo. Nilienda nikamkamata Osama. Ile unasikia tetesi, unasikia kwamba mtano anasema Osama kafa, Osama kafa. Umeisoma eh? Wanasema Osama kafa. Uongo. Ule ni uongo. Osama mimi nikwambie nawaibia siri. Osama yupo getoni kwangu. Getoni kwangu Osama nimemhifadhi mimi getoni kwangu. Saddam Hussein ndo mpishi wake.
Ah. Bwana.
Oye wazee, wazee.
Ameyatimba, ameyatimba, ameyatimba.
Oya, sasa mbona mnakimbia?
Nilishakwambia sikutaki, sasa huku umenitia nini eh? Unataka uje kunitia na huku kaka zako ili uje kuniua eh? Unataka uje kuniua?
Babu, sijakuitia hilo, nimekuitia hili. Na mimba yako.
Nini?
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema? Oh, ameyatimba.
Bora bi mkubwa mwanao hajarudi mpaka sasa hivi afu mwenyewe njaa inaniuma bi mkubwa. Ah.
Sasa mimi unisefu.
Ah.
Unaniongelea mimi, unanitolea mijicho, bi mkubwa, mwanao hajarudi mpaka sasa. Wewe si ndio mtoto wa kiume kutafuta pesa huko ndani?
Da, bi mkubwa. Mimi njaa inaniuma kishenzi afu mwanao rafiki yangu mpaka sasa hivi hajarudi. Eh? Mimi njaa inaniuma. Eh? Mwanafunzi gani mpaka sasa hivi hajarudi wala nini?
Sasa hapo Kilomo. Hivi humu ndani kutafuta pesa nani akula? Siku nyingi mwanangu hujatoa pesa. Unatarajia mimi nitapika nini?
Sawa bi mkubwa, usijali swala hilo, mimi nitalishughulikia.
Mimi nakutegemea wewe. Dadako ndo huyo anasoma. Wewe ndo tegemezi langu. Lakini mwanangu una wiki ya pili. Hata kustuka bure. Ukasema kwamba mama atakula nini? Kilomo una matatizo mwanangu wewe. Yaani Kilomo una matatizo kweli.
Oya. Nakuja.
Wewe.
Nakuja bi mkubwa.
Hey, wewe nipe hela mimi.
Nakuja bi mkubwa.
Nipe bwana hela nile.
Nakuja.
Hi. Afu mitoto mingine bwana.
Nakuja bi mkubwa.
Unakuja kati unaenda. Hi. Afu mtoto limechanganyikiwa hili.
Sasa ndugu yangu Kipande, blaza, nimekuita hapa. Mimi nina shida moja bwana. Yaani katika pilika pilika zangu, katika hangaika hangaika zangu kama unavyonijua mwenyewe. Nimemtia mtoto mtu mimba.
Umetia mimba mdogo wangu, mbona vitu vya kawaida ni simple.
Sasa mbona unacheka sasa? Unacheka nini? Mimi nimekuita hapa ili uje unisaidie, tena unacheka. Sasa shida nini sasa unacheka?
Lazima kuna watu wanakesha mdogo wangu kutafuta vitu kama hivyo. Kuna watu wanakesha misikitini na makanisani kutafuta vitu kama hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo umepata bahati, yani ni baraka kwa vitu kama hivyo.
Yaani shida sio jambo la heri, yani shida familia yake, yani shida familia yake watu watata kinoma, yani tena ni yani sitoshe mara kwanza bla zake ashe kunifuma akanipa onyo, lakini mimi sijaelewa. Yani sijui unamfahamu yule Kiromo.
Unamaanisha yule mvurugu vurugu wa mitaani hapo?
Huyo huyo ambaye anasumbua mtaani kwa vurugu, huyo huyo. Alafu yani sitoshe ashe kunionya, alinikuta naye.
Ah, hapo mdogo wangu umeatimba. Umeatimba.
Nimeatimba ni sasa bili ndio nishauri, ndio maana nimekuita ili unishauri. Sasa naye tena unaanza kunisema.
Yaani hapo mdogo wangu hapo, yani hapa issue iko vipi? Sema sio mbaya, mimi nitatoka mimi na wewe tuende katika familia ili tuongee nao tujue tunafanya kitu gani. Kwa sababu ukisema tuendelee kukaa hapa, tutakuwa tunayavuruga kabisa hii. Yaani hivyo yani.
Ah, basi poa brother.
Kwa hiyo mdogo wangu relax. Jamini upo na mimi, tunatoka tunaondoka ili tukamalize wako mguu wangu. Tutoke hapa tuende katika familia yao ili tuongee nao tujue tunalisolve vipi hilo tatizo.
Ah, sasa tukienda kule kweli waweza wakatuzingua kweli yani.
Yaani hiyo haina shida kwa sababu umeenda na mimi nitajaribu kuongea nao ili niwaeleweshe ili tujue tunaishi vipi na tunamaliza vipi hilo tatizo.
Inabidi tuwe makini bwana, sije tukaenda kule kama mambo mengine, maana ni wale watu wenyewe wavutaji bangi wanaweza wakatuchukua. Huwa brother fanya kweli bwana, mimi nakuaminia.
Oh, siwaze mdogo wangu, si unaniamini mimi blaza yako Kipande, wewe unawaza nini?
Nifanya hivyo sasa mimi yani da.
Na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, ameyatimba hata sijui wai kwa nini mtani napo kuna amani, balaya ni tafarani, ameyatimba, ameyatimba, ameyatimba.
Wow, unasema leza sasa hivi bwana.
Walau.
Mwanangu. Sasa hivi mwanangu unajua?
Hii mtoto Yesu huyo hapo wewe.
Hii? Ah, wewe mtoto wewe tulia kwanza.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Tulia kwanza.
Kaa chini.
Tulia. Tulia. Wewe unakuja kuja mtaani kwetu ile. Wewe unakuja kuja hivi umependeza kama hivi.
Wewe uelewi.
Tunajua tuelewi.
Ainuka.
Tulia. Wewe mdwazili unakuja kuja tu mtaani kwetu afu ile unapendeza pendeza, sisi tuelewi.
Wewe vipi mbona?
Hebu tulia, tulia. Tulia hapo. Tulia. Hebu tulia. Amka. Tulia.
Tuletea duasi hapa, tuletea
Unakuja kuja mtaani. Wewe umepata kibuku. Alafu mtoto ana hela. Tulia. Tulia. Tuondoke. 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 Mtoto wewe jiangalie mtoto wewe.
mdogo. Wewe. Wewe.
Unajua?
Tulia habari zako.
Jiangalie. Takuumiza tuondoke mwanangu. Tushakwala kibuku na simu kama hivi. Na tushakwala. Mwanangu.
Sielewi.
Kibuku mwanangu. Unajua zile.
Halo? Nilikwambia tukutane, sasa hukuja. Mimi nikwambia mimba siitoi. Unataka mimi nife? Yaani fanya ufanyavyo, mimi mimba sitoi hata kidogo. Yaani sitoi. Unataka mimi mtoto watu nife mimi, alafu mamangu namwachana naye? Yaani utake usitake mimba utailea. Nishakwambia sitoi.
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema?
Mambo mzima kweli?
Poa. Mimi mzima.
Umependeza.
Kawaida.
Naona nimemechi hiyo nguo, nywele mpaka viatu yani.
Kwa kawaida yangu kupendeza.
Ah, kumbe kupendeza kawaida yako bwana.
Kila siku.
Naona umemechi viatu, kigauni iko mpaka nywele yani.
Jambo la kawaida tu kama vile.
Ah. Sasa unasikia? Mimi ningependa tufahamiane vizuri, au sio? Mimi naitwa Momo, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Margaret.
Ah, Margaret. Ah, ndio majina ya Kiingereza, malkia katika nini kasiri yake kina Margaret. Ah, kwa Mage. Unaona kama maeneo haya.
Mimi nakaa maeneo haya.
Sasa mbona nikipitaga mimi mpitaji mrefu sana njia hizi. Sikuoni mbona?
Mimi ni mtu ambaye niko busy sana kazi zangu. Maana hata kuonekana onekana mtaani inakuwa kwangu ngumu sana. Maana niko busy na kutafuta life.
Unatafuta life, unatafuta maisha. Kwa hiyo unajishia na nini Mage?
Mimi nakopesha vitenge, mashati ya nini kama vijana kama nyie, suruali.
Ah. Kwa hiyo umenikumbusha mbali kusema vitenge, maana mimi nakumbuka kipindi ile niko zangu tunachukua mizigo Kongo kupeleka Kariakoo pale. Siku sana sana mimi ndio mfanyabiashara maarufu mkubwa pale. Hakuna mtu asinijua pale. Nilikuwa nachukua sana mizigo milioni 20. Na supply sana hapa Tanzania kutoka Kongo kuleta hapa. Sasa Mage. Basi naomba namba zako. Zile hata namba basi.
Ehe, vipi bwana ndugu yangu, vipi? Mbona sasa hivi huonekani, upo wapi? Maana umekuwa kama ndege nyumbani kwako upo huko kule kijiweni huonekani. Vipi ndugu yangu? Vipi kwanza hela yangu vipi?
Ndugu yako nani?
Ah, leo ni juu au sio? Oh, mimi nataka hela yangu mwanangu.
Hela yako?
Hela yangu ndio.
Wewe nipa hela mimi.
Ah, oya, hela yangu mwanangu, sielewi yani.
Kwani unamjua?
Sasa huyu baby umjui huyu? Huyu si alilogwaga huyu mwezi mchanga kuna miezi ikifika na nini huyu? Huyu si anakota makopo juu kule huyu.
Maliza.
Yaani huyu story yake umesikia? Huyu story yake huyu. Huyu alizumiwaga 200,000. Basi mule zikimjia, yaani kama utamwona barabara 200,000, basi pita huko bwana.
Ndio kwa mezana na mgeni wako.
Mage. Mage. Mwanangu unaona sasa mshamsha ndege wangu vipi sasa?
Ah, mwanangu wewe je, kwa hiyo mimi mwanangu mimi chizi, si ndio? Ona zingua mwanangu.
Unaona ushamrusha ndege mambo yako hayo.
Au sio?
Mimi naomba hela yako mimi nakulipa sasa ndo baba tu barabara.
Lini sasa lini?
Sikia. Sikia. Watu walibwe.
Oya.
Angana mazingira kumdai mtu bwana.
Hata kama hii ile pesa ni ya kwangu. Vipi babu, naomba hela yangu.
Kwa nini kwamba sikulipi mimi?
Lini sasa?
Hela yako mimi nakulipa sasa ndo barabarani.
Mimi nataka leo pesa yangu, leo leo nataka hela yangu. Vipi pesa yangu?
Unakuta watu barabarani wanakaa wanazungumza au wanakuja na unaona dai dai. Unajua mimi naongea nini hapa?
Sasa sikia ndugu yangu, mimi nakupa siku moja leo tu jioni mwanangu, nataka hela yangu. Yaani sitaki mengine kabisa, sije nikaja kuchukua maamuzi mengine. Oya, jioni nataka hela yangu mwanangu. Sawa?
Poa basi nenda basi hela yako nitakupa.
Haya, ndio hivyo bwana.
Hela yenyewe 200,000 maneno kibao.
Ndio hivyo.
Karibu bwana.
Ah, asante baba. Ah, za hapa bwana.
Hapa njema tu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Asante. Ah, bwana baba, mimi nimekuja bwana hapa. Nilikuwa na shida kidogo. Kwa sababu we mzee wangu afu tushaishi vizuri muda mrefu sana.
Ndio. Na shida.
Shida yangu mimi ni yani nina tatizo sana katika upande wa pesa.
Pesa.
Kwa sababu wewe mzee wangu tumeishi muda mrefu sana.
Ni kweli.
Na katika mtaa huu hakuna mtu yoyote ambaye mimi naweza nikamfuata kumlilia shida kama hiyo ya fedha zaidi yako wewe.
Ni kweli. Sababu tupo muda mrefu.
Ndio. Kwa hiyo mimi nimekwama kama shilingi 200,000 kama unaweza ukawa nayo unisaidie, maana kuna mtu ananisumbua anahitaji hiyo fedha. Yaani nakosa talaa yani. Yaani nikimrudishia hela mimi nitakuwa na amani sana. Ndio maana nikaona nimewaza sana da, ngana yule mzee wangu yule anaweza kanisaidia kwa mimi jinsi ninavyomuona, maana tumeishi sana na tumeishi vizuri kiukweli yani.
Ni kweli.
Kwa hiyo lengo langu mimi kuja hapa
Sawa sawa, lakini labda nimuite kijana wangu, manake kwa sasa hivi mimi kidogo mambo na mimi yameniendea tofauti, ila kijana wangu kidogo na yeye amepata fursa hivi kidogo, labda huenda hela akawa nayo. Labda nimuite yeye huyo.
Sasa hamna shida. Ikiwezekana make na hiyo pesa, make kuna mtu ananisumbua kweli yani. Yaani siishi kwa raha kwa sababu ya hiyo pesa. Yaani nikipata nikamkabidhi tu ili mimi niwe na amani tu.
Basi haina shida, haina shida. Mage.
Be baba.
Njoo mwanangu. Hapa na ndugu yangu huyo. Ana shida. Na shida yake kubwa alikuwa anataka akopeshwe hela.
Momo, ni wewe?
Ndo mimi eh.
Kumbe mnajuana eh?
Ndio baba, mimi unamfahamu.
Ah. Kijana wangu huyu bwana.
Ah.
Huyu namfahamu. Nilikutana naye majuzi kule. Si mtoto wa Balesa huyu baba?
Mtoto wa Balesa?
Ndio mtoto wa Balesa.
Unajua vijana bwana, wanapohitaji kitu lazima alete maneno maneno kibao. Kwa hiyo hayo kwanza achana nayo, ila tumsaidie shida kwanza aliyokuwa nayo. Ikiwezekana mkopeshe, atalipa, hana tabu. Mkaji ni mwaminifu tuseme, hana shida huyo.
Sawa, mimi hela nitampa, ila hizo hela zangu ndani ya wiki 2 wameshanirudishia hela zangu, maana nina kazi nazo.
Hana tabu.
Sawa. Na wewe baba ndio shahidi yangu. Sio kesho na kesho kutwa tunaanza kuzingua na mtaani, mimi sitaki habari hizo.
Haina tabu mama, haina shida. Haina shida mwanangu, hiyo limeisha hilo.
Sawa.
Leo mkabidhi tu. Sasa basi ndugu yangu. Umeishi muda mrefu.
Ndio baba.
Pesa hii.
Basi shukrani bwana baba.
Ah, basi haina shida mwanangu.
Asante.
Lakini ndo kama hivyo alivyo ongea mwanangu. Isikae tena mpaka mwezi mpaka nini ah. Eh?
Nashukuru.
Wanangu vipi?
Kama kawa wanangu.
Sana.
Nyama mwingi.
Unajua nini wanangu?
Ndio.
Kuna mchongo mimi nimeupata wanangu.
Ndio.
Nikasema sio kweli. Lazima nije kwa taarifa nini wanangu. Kuna mzee anafanya kazi bandarini. Ndio, au sio? Katika kufanya kazi bandarini mimi katika kupeleleza peleleza akachukua milioni 200.
Bwana.
200?
Ya, Amini hivyo mwanangu.
Hapo. Tupe amani basi, tupe amani mwanangu.
Umeona sasa? Katika kuchunguza chunguza yule mzee ile hela analala naye leo, kesho anapeleka benki.
Kwake?
Umeona? Ila mimi nikasema sio kweli. Subiri kwanza ni wataarifu wanangu ili mradi tukaicheke ile hela milioni 200 sio ndogo wanangu.
Wanangu.
Au unasemaje mwanangu?
Shapu mwanangu, shapu hilo mwanangu. Hilo shapu.
Kwa hiyo njia zote mimi nazijua na pale kuna walinzi hao wawili. Ushanielewa? Kama kuna walinzi wawili, walinzi wenyewe mimi nawaweza afu waniambii chochote.
Kwa vipi tunabukia tu kama vipi?
Hawa chumba tu mwanangu na.
Au sio?
Hawa chumba tu.
Sema respect moja mimi nahitaji.
Ndio.
Sihitaji mtu muoga.
Mwanangu nyama mwingi.
Angalia maisha ambayo tunaishi ya kupanga. Si unaelewa? Maisha ya uchawi. Hatuna kitu. Hilo dili limetokea kwa wanangu, mimi bora nikufanyaje? Nikutaarifuni. Leo nisikilizeni kwa makini. Sihitaji mtu muoga. Na leo saa 5:30 inabidi tukamwingilie yule mzee.
Usiku huo.
Usiku.
Baba vyetu mwanangu. Kama ni hivyo. Vyetu.
Au unasema Mwanangu,
hata sasa hivi. tunajipanga nini kama vipi? Baadaye nini mishari kama hiyo saa 5 saa 5 tunaibukia.
Bai oda wanangu. Au unasemaje?
Ah, vipi sasa kama hivyo kama vipi issue kama hiyo ishatokea. Tunaibuka tu tunataka kujitolea kujitia mwanga, sio jua zile. Tunachukua miela hiyo tunajipanga zote. Maisha kupanga tushachoka. Unajua zile.
Au unasemaje wanangu? Mbona kinyonge sasa? Au sio? Bai oda mshikaji.
Wewe tualibwe. Nakuaje? Ibuka mtaani kwanza, ibuka mtaani kwangu kwanza. Ndio ibuka tumalizane nikupe lako. Faster, mimi ujue hela kai mkononi na vitu vingi. Mimi ni kwa ajili yako nimekuletea hapa. Sasa wewe ukizula zula utakuta hakuna. Hapo.
Ujue.
Karibu.
Ah, bwana Momo.
Vipi?
Naona upo ndugu yangu.
Nipo.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Ah, bwana niliposikia simu yako tu kwa nikashtuka nikasema huu ni Momo kweli au mtu mwingine? Maana ile mizungusho tuliokuwa tuna nini mara ugomvi mara nini, nikasema ngoja kwa niende kwa nikasikilize wito wake. Vipi kuna mpya gani ndugu yangu?
Mpya. Unajua tumezungumza sana kipindi cha kati hapa.
Kweli kweli
Kuhusu masuala ya hela, si ndio?
Ndio ndio.
Kuna simu mwizi, kuna mimi labda nakuzingua.
Ndio ndio.
Lakini kiufupi mimi sina njaa ujue. Usione mimi nalala chini na kwenye jumba hiki. Mimi maisha mazuri ujue. Mimi ndugu zangu wapo Ikulu ujue.
Ndio hivyo anavyokuwa.
Wengine wako huko Arabuni.
Kweli kweli.
Shika hela yako hiyo.
Asante sana bwana ndugu yangu.
Hesabu angalia kwanza hizo hela hapo.
Vile vile zimetimia.
Niko sawa? Umesikia sasa? Siku nyingine sasa. Mimi kama na jambo nataka nikuulizie, niamini tena. Mimi sio mwizi bwana.
Baya wewe mwanangu.
Una mali mpya.
Dada yako umesema yuko Dubai kule mwanangu si mwenyewe wizi rafiki yangu.
Kwa sasa hivi unatumia simu gani sasa?
Mimi sina sasa hivi ndio nataka nifanye mchakato nikanunue simu nyingine.
Unatumia kile kiswaswadu chako kile?
Ila sasa hivi nataka touch.
Ah, kiswaswadu basi umesikia?
Kuna mali hapa macho matatu. Nipe Sikia basi wewe nipe mimi hela 200,000.
Ah, we.
Mali hapa macho matatu.
Mimi basi. Ah, mimi najua hiyo kwa watu wengine.
Watu kutoka Ufaransa mwanangu.
Ah, sawa, kaa nayo bwana. Ah, siku nyingine bwana.
Siku nyingine shika simu mwanangu hapa nipe 200,000 hiyo.
Ah, hamna hiyo.
Basi nashusha. Watu walibwe.
Vipi mwanangu Tom?
Kama kawaida damu yangu niambie.
Ah, sana mwanangu. Sema nini mwanangu?
Yeah.
Nimekung'oa pale kutokana na mazingira uliyosema yale mwanangu. Ah, nani sijafika kabisa katika moyo wangu bwana. Unajua? Ya, yaani Yesu hujanielewa ninachomaanisha.
Ndiyo damu yangu.
Mwanangu pale nimekusupport kishenzi yani. Unajua mwanangu wewe mwenyewe umeona pale. Nimekusupport ila nini mwanangu?
Yeah.
Mimi siibuki huko. Mimi siende katika issue hiyo mwanangu. Ukataka nini ujue? Mwenyewe na majengo kibao na matatizo kibao. Yaani mimi hapa nilipo kuna mtu ananitafuta. Sikwambia tu hilo swala mwanangu. Na nikijichanganya tena nikienda huko maeneo mwanangu na kuenda kuja kuvaa kwenda kuvamia. Katika itakuwa hii sio nzuri. Lakini sasa hivi mimi nitulie kwanza, nitune. Nyumbani mambo yangu atulie kwanza, ishu yangu itulie, hapo isitoshe. Kama wewe mwenyewe utaka ukavamie baridi, wewe chukua madogo yanje wale, nenda kavamie nao. Mimi kama unataka mimi kusupport labda kusindikize, nitakusindikiza baridi tu, mimi nitaenda hadi mpaka eneo la tukio. Unajua?
Yeah.
Nitakupeleka hadi eneo la tukio, mimi nitarudi, lakini kutokana na mazingira. Ah, mwanangu. Wewe nenda kakomae mwanangu.
Usijali ndugu yangu. Usijali. Mimi sije nikakosi. Nipambanie. Unajua changamoto tunazopitia. Na yule mzee mimi siwezi kuiacha ile hela. Milioni 200. Angalia maisha ambayo tunapitia mimi na wewe. We mwanangu.
Yeah.
Na ndio maana ilipotokea dili lazima nikuelekeze. Sema nini? Nabii mkubwa na dogo janja mima. Kwa lazima niwazingatie. Ila usijali mwanangu. Mimi na fight na muomba Mungu ni jambo liende fresh. Mwenyezi Mungu akijalia ni swala mwanangu.
Yeah.
Mungu akijalia umshindo nikiupiga nitakutoa mwanangu, ili mradi tujue tunakichao.
Mwanangu mimi kwa hiyo mimi sina furaha kwa sababu mimi mwenyewe mwanangu wewe stop pale. Unajua?
Yeah.
Afu wewe mwenyewe ushindi na kitu chochote kile. Ila mimi ninavyokuachia hivi, wewe nenda kapambane mwanangu, Mungu atakujalia, utatoka, utaingia, utatoka vizuri. Afu ukija ushatoka sasa nipigie simu. Tuongee, kuna jambo lingine nataka kuchane sasa. Na issue nyingine imetokea.
Baridi askari wangu. Baridi askari wangu.
Au sio?
Baridi.
Baridi. Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama vipi hali?
Safi.
Naona kutoka kuamka tena.
Nimetoka kuamka mwanangu, unajua tena si watu wazima tukilala usiku mwili wote mnauma.
Sasa mama, nilikumuuliza Kilomo hapa.
Oh.
Nimemkuta hivi?
Huyu Kilomo mara ya mwisho jana tulikaa pale, kaondoka toka pale, nje inaniuma mie na mdada mpaka saizi hajarudi. Mwanangu njoo, nakuja mama, nisubiri sasa hivi narudi. Ndio mpaka leo mimi sijamuona. Hapa ndio nilikuwa nimeamka ili mradi nije kwako, nije kukuulizia, lakini namshukuru Mungu mwanangu umeniwahi.
Ndio. Sasa basi mama, kuna taarifa nimezipata huko. Sababu inavyosemekana walienda sehemu. Usijua mambo ya kijana bwana mamangu. Walienda sehemu, mwisho wa siku nasikia yeye kapata matatizo huko, ndio maana nikaja kumuulizia kwa sababu ya rafiki yangu.
Kapelekwa polisi, amekamatwa.
Yaani so mama, yani si nielezee kwa sababu ni kitu kikubwa, lakini sio kikubwa sana kwa sababu sijua tena Mungu akitaka tena cha kwake akichukua.
Mbona sikuelewi?
Nachozani nachomaanisha kwamba rafiki yangu nasemekana
Namtaka mwanangu mama. Mwanangu jamani, mwanangu jamani, mama. Kitu kibovu kiko shambani kwako jamani.
Mambo vipi na kuwaje wapenzi wa YouTube? Subscribe katika YouTube channel yetu ya Ans Master TV. Kazi yetu inakaribia kuisha ya AMEYATIMBA, na pia kuna kazi nyingine ambayo inafuata hivi sasa ya Mwezi Mwema. Kaeni mkao wa kula. Kaeni mkao wa kula, bonge la jambo, yani jambo zito. Nipo na bwana Kilomo hapa, waambie.
Nakwambiaje? Sisi sio washamba.
Ndio.
Tunafanya vitu tu fly.
Ndio.
Tu enjoy.
Ndio.
Si unajua?
Ndio.
Jamani, kula kila siku tunakula.
Kabisa.
Lakini Ramadhani ni muhimu kwa watu, si unajua? Ili mradi tunavyofunga Mwenyezi Mungu anatufanya kidogo wepesi, hata majambo yetu yanakuwa safi.
Ongea nao vijana wako hao.
Bwana ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuongea, ila cha muhimu kuna kitu kizuri kinakuja kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe. Hivyo tu.
Wana subscribe vipi elezee, yani wanapataje kazi, inakuwa vipi?
Ukiingia YouTube ukiwa unaangalia video zetu, kwa pembeni kabisa chini huko, au sio, utakutana na alama chekundu au sengine kinakaa cheusi kutokana na mtu filter simu yake. Wewe kibonyeze tu kule. Alafu bonyeza na kikengele. Utakuwa tayari umesha subscribe jamani.
Mimi naona hamna mengine ya kuzungumza, naona kama imeisha hiyo. Kaeni mkao, kuna Mwezi Mwema ya AMEYATIMBA hapa imeisha. Kuna kazi nyingine inakuja. Asanteni sana watu wa YouTube. Acheni comment hapo, subscribe. Jamani tupeni hela. Hizi ndo kazi zetu, sisi hatuwezi kukaa basi mjini hapa.